Pale Sheikh Abdulaziz anasema huyu mama, maana yake huku ndiko kutafuta ilmu ambapo hakuangalii umri. Lakini yale makundi yale yaliyokuwa yanakuja kuwasilisha, ukienda kwa upande wao ni jinsia yao kule, al-ummu madrasatun idha a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq. Mama ni madrasa, mama ni madrasa, mama ni chuo. Tukisema mama tumuingize mwanamke. Mwanamke ni chuo kamili. Idha a'adadtaha, utakapomwandaa mwanamke, ukamwandaa vipi? Akawa na maarifa ya kutosha katika dini yake. A'adadta sha'ban tayyib al-a'raq, utakuwa umeandaa jamii jamii yenye misingi bora kabisa. Tukitaka mambo yaende vizuri, tuwasimamie binti zetu, wake zetu, mama zetu. Tuwekeze elimu ya dini, jamii itakuwa na misingi bora kabisa, kwa sababu mama ni chuo kamili, lakini mpaka aandaliwe. Na al-ummu madrasatun, lakini al-ummu madrasatu kulli maulud. Mama mwanamke ni madrasa ya kila anayezaliwa. Jamaa wanaozaa ni mama zetu. Ukiona kuenea kwa wanaume na wanawake wamezaliwa na sasa, kile kitendo cha mama zetu kuwa wao ndio wanaotuzaa. Al-ummu madrasatu kulli maulud, mama ni madrasa ya kila anayezaliwa, yani kila anayezaliwa lazima apitie kwenye madrasa ya nani? Ya mama. Sasa unaonaje akawa ameshaandaliwa? Huyu mama mwenyewe akawa ameshaandaliwa, huyo atakayemzaa unafikiri atakuwa kwenye mikono salama kiasi gani? Tupo jamaa? Haya ni mambo ya kupewa umuhimu sana. Mwenyezi Mungu awazidishie ilmu. Mwenyezi Mungu awaruzuku fahamu. Sote Mwenyezi Mungu atufunze tusiyoyajua. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa kile atakachotufundisha. Atupe ilmu zenye manufaa. Tunufaike kwanza sisi na watu wengine wanufaike kupitia zile elimu ambazo Mwenyezi Mungu atatupatia. Kwa kumalizia, tunamalizia siku katika mwezi miongoni mwa miezi mitakatifu, mwezi Dhulqaada mfungo pili, kuelekea katika mwezi miongoni mwa miezi mitakatifu Dhulhijja mfungo tatu. Na kikao chetu jalsa hii imepatikana kwenye masiku yenye nafahati, kheri, thawabu yote tuliyoyafanya malipo yake, kwa kuwa tumeyafanya ndani ya siku katika miezi ambayo ni mitakatifu, malipo yake ni makubwa mno. Na haya yote tuliyoyafanya, mambo yalivyo, Ukiacha yale masiku ambayo Mwenyezi Mungu ameyafadhilisha, siku zote mambo yalivyo tulivyofundishwa na wanachuoni wetu, yambaghi likulli muslimin